Ya Mombasa pamoja na eneo la Maua Embu sasa yameongezwa kwenye orodha ya maeneo yaliyoathirika na mafuriko nchini wakati wa msimu wa mvua unaoendelea kwa sasa. Katika eneo la Maua, wakazi walilazimika kukesha katika maji na baridi baada ya maji kuvamia majumba, huku kifo kimoja kikiripotiwa Mombasa kutokana na mvua inayoendelea kunyesha.
Huku mvua kubwa iliyotabiriwa kwa muda hatimaye ikianza kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali nchini, wakazi wa Maua wamesalia bila makazi baada ya mvua ya hapo jana iliyosababisha mafuriko katika maeneo ya Irene, Kashiongo na Annex. Kulingana na wakazi, kwa muda sasa mvua imekuwa ikitatiza maisha yao, biashara zao za kila siku zikisitishwa na mvua ya mara kwa mara. Wakazi wameitaka serikali kuimarisha mfumo wa kusafirisha maji taka, wakisema mifumo iliyopo kwa sasa haitoshelezi mahitaji ya eneo hilo ipasavyo. Kwingineko Mombasa, mtu mmoja ameripotiwa kuiaga dunia hapo jana wakati ya mvua nyingi zilizoshuhudiwa katika eneo hilo jana usiku na leo asubuhi. Maporomoko ya ardhi yalitokea maeneo ya Junda Kisauni, huku eneo la Kibarani pakishuhudiwa mafuriko. Maeneo yote mawili yanasemekana kuathirika pakubwa. Vile vile sehemu ya barabara kuu ya Mombasa kuelekea Changamwe ilifurika katika kivukio cha Makupa, wasafiri wakipata wakati mgumu kusafiri kutoka eneo moja kuelekea lingine. Haya yanajiri baada ya onyo iliyotolewa na idara ya anga ikitabiri mvua kubwa kuanza kunyesha katika maeneo ya Nairobi, magharibi mwa Kenya na maeneo ya pwani kuanzia tarehe 3 mwezi huu hadi tarehe 5. Yvonne Kimuma, Runinga ya KU.
Moto imetolewa kwa wabunge kuwekeza pakubwa.